Okay, tuko Azizi International Barber Shop na tumekutana na Mwijaku. Mwijaku, mambo vipi?
Safi, huwa ukiniona hapa unajua nakuja kufanya usmart.
Ah, okay.
Massage kidogo, ndevu. Hujawahi kuniona na vipele hata siku moja kwenye ndevu zangu. Ni kwa sababu nanyoa hapa.
Okay.
Hujawahi kuona ndevu yangu imefubaa kwa sababu hapa inatengenezwa. Hujawahi kuona kipara changu kikaota hapa nywele hapa haijaota. Kwa sababu sasa usiombe uingie ndani ufanye massage huko. Utakimbia.
Eh?
Wote wanaofanya massage wamepitia mafunzo, wamelelewa na wanajielewa.
Kwa nini kipara mara nyingi sana wewe?
Unajua mimi nina nywele za kipilipili. Sasa nywele zangu za kipilipili nikiziacha zikiwa nyoje, sio watu wa Kigoma tuna nywele za kipilipili za singa zile. Sasa kwa sababu ndugu yangu ana saluni nzuri, nikasema kwa sababu na wanyoaji wanajielewa, basi wakishughulikie. Ndio maana napenda kunyoa kipara. Alafu na mimi napenda sunna, nanyoa kipara na acha ndevu. Ni sunna.
Okay, na issue ya massage inakuwaje? Wewe una mke nyumbani by the way.
Massage, sasa hilo ndo tatizo. Kuwa na mke haikufanya ushindwe kuja kufanya massage hapa. Kwa sababu kumbuka massage tunaongea na professional. Mke atafanya massage ya kawaida. Hawa ni professional. Anajua mfupa huu nikiubinya italeta athari hii, mfupa huu nikiubinya utaleta furaha hii. Kwa ndio maana kuja hapa.
Hivi karibuni ulikuwa kwenye birthday party ya ilikuwa ni birthday party ya Hamisa Mobetto na kuna mambo ya
Sio birthday party, ni dina. Aliita ndugu zake wa karibu kula, kupata chakula cha jioni na kuombea na dua. Birthday yake ilikuwa imepita siku ya nyuma, lakini juzi akasema hapana, mimi nina ndugu zangu, naomba tukae tule chakula kwa pamoja tuburudike. Kama kaka zake tukaenda na watu wengine, tulienda na familia zetu, hatukwenda wenyewe. Kwa tukaenda kupata riziki.
Ulienda na mke wako wewe?
Lazima mimi siwezi kwenda sehemu bila mke wangu, na Hamisa niende bila wifi yake, atakubali vipi? Wewe mchezea Hamisa unamsikia na wifi yake.
Okay, kwa shughuli ilikuwaje by the way?
Kulikuwa na chakula kizuri tumekula pale, marafiki wa Hamisa wengi walikuja, wenye kumtunza wametunza, wenye kutoa vyovyote wametoa zawadi zao. Kwa hiyo ni sehemu ambao watu walikuwa wanaonyesha bwana tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaburudika kivyake, mwenye kucheza mziki akacheza, mwenye kula, maana yake mimi nilishindwa hata kula kwa furaha niliokuwa nayo.
Ulikuwa MC by the way.
Ehe, kabisa. MC Pilipili, MC Garabi wote wananiomba bwana, da ndugu yangu hivi, kila mtu ameweza kuogopa. Nikamwambia jamani, hapana, mimi nitaendelea kubaki kuwa mtangazaji wa redio. Siwezi kuwanyima riziki. Maana wameanza kuogopa jinsi standard ya UMC nilioufanya pale.
Nimeona leo kuna kitu umeclear Instagram kuhusiana na baadhi ya zawadi ambazo amezawadiwa Hamisa Mobetto. Gari ile ni Range Rover, eh?
Range Rover au Discover 4 mnaita.
Discover 4.
Kwa sisi tunaojua magari Discover 4 ndio standard. Ndio ipo sasa hivi.
Okay. So mara nyingi kumekuwa anazawadiwa gari, lakini haya magari baadaye unakuta kwamba labda si la kwake, ilikuwa tu ni geresha, yani gari sio ya kwake, labda ilikuwa inauzwa na kampuni, lakini pia hii gari imeonekana sehemu fulani ikiuzwa kwamba sio ya kwake, na wewe umetoa statement fulani. Hebu tueleze ni kitu gani kilitokea?
Unakuja ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe leo ukiuza magari, sitaki kupangiwa mimi nije kununua kwako gari au nisinunue. Unapata? Kwa hiyo yule mtu anayeuza gari mimi namfahamu. Nikasema bwana, hili gari muuzie ndugu yangu. Kuna ubaya?
Kwa hiyo Hamisa amenunua gari.
Ndio nakuuliza kwanza kabla sijafika huko.
Sio ubaya, sio ubaya, si biashara.
Sio ubaya. Sasa gari lile lipo. Yule ni mfanyabiashara wa magari. Hana gari moja, anauza magari mengi. Gari limeenda kununuliwa pale, kakabidhiwa Hamisa. Hatujui nani kanunua, mimi na yeye hatujui wala hajui kama kanunua mwenyewe Hamisa, anajua mwenyewe na nafsi yake. Ila ukiuliza bwana, huyu jamaa anauza magari, tunaomba tukutanishe naye, umemkutanisha, ni dhambi.
Kwa wewe ndio ulikuwa umekutanisha hii game.
Ukisema mimi nakutanisha, hapana. Leo wewe umesema bwana mimi nataka ninunue TV. Nikamwambia nina swaiba yangu ana duka zuri la TV. Nimetoa ushauri.
Umekuwa mtu wa kati.
Unaanzia uende, mimi sio mtu wa kati. Either uende au usiende. Ni katika stori zetu tunavyoongea. Mimi sijui dalali, ila nikisikia mimi hata leo niseme bwana mtu nataka bwana media, mimi nitasema bwana na swaiba yangu namjua Bongo 5.
Bongo5.
Kwa hiyo mimi wewe nitakuwa mtu wa kati hapa.
Haya, tegemea sasa kama
Maana mtu kanio bwana naambia mtumie mtu fulani anaweza kuinterview na interview yake ikafika mbali. Namshauri mtu. Kwa hiyo ana maamuzi yake, aje kwako au asije kwako. Akija kwako fumililahi. Asipokuja kwako fumi ndio hivyo. Kwa hiyo gari limenunuliwa. Lile gari kwa ule mmiliki wa gari limeshanunuliwa.
Na mmiliki yuko karibu sana na wewe.
Jamani. Na kwa nini nikatae? Kwa nini nikatae? Mgaya ni swaiba wangu, ni kada mpambanaji mwenzangu, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kada wa Chama cha Mapinduzi. Na ni rafiki yangu Mgaya.
Toka anaanza from zero to hero. Ni rafiki yangu, sema tu tatizo sasa hivi Mgaya amekuwa bilionea, sasa ukiwa naye imekuwa tatizo. Lakini mtafute Mgaya mwenye mwizi, mwambie namjua yule Mgaya anakaa sehemu moja inaitwa Vibandani Morogoro. Ni swaiba wangu. Kwa hiyo mimi kumjua Mgaya nafikiri ndio imekuwa tatizo. Ila pia Watanzania niwaambie hivi, kitu kidogo tu. Kama Watanzania wanahisi kuenda kuchukua gari la mtu kupigia picha inawezekana kwa awamu hii waende wakachukue nayo magari wapige picha. Na kama wengine wanasema kuwa ni rahisi kuongwa, mwanamke anaongwa gari, sasa hivi anakaa tu anaongwa gari, watafute nao wa kuwaonga. Kama wanahisi sasa hivi awamu hii ya tano unaweza ukachukua gari ukakatembea nalo alafu ukalirudisha, wajaribu wafanye hivyo. Huyo mtu nani atakayewana akili atoe kitu chake kiwepesi hivyo? Jamani, tukubali matokeo.
Kwa hiyo inalipiwa na kadi kabisa ama?
Utanunua gari bila kadi, mzee mwenzangu? Na maamuzi ya mtu amwonyeshe kadi asionyeshe. Mimi nimenunua gari. Toka gari zilizonunua zote nishakuonyesha kadi? Sijawahi kuonyesha kadi. Sina haja ya kukuambia hili gari la kwangu, lakini mimi ndo najua gari la nani. Mtu kama gari la kwake la kwake. Yaani wewe umiza kichwa, pambana wewe. Mimi ningefurahia, ningeona wivu wa maendeleo. Yaani mtu aseme, Hamisa amenunua Range Rover Discover 4, mimi nitanunua Range Rover Discover 5.
Okay, mashindano sasa.
Yaani shindaneni kwenye wivu. Hata vitabu vya dini vinasema shindaneni kwenye mambo mema. Usishindane kumrudisha mwenzio nyuma kutafuta. No, mwenzio akifanya hivi basi wewe fanya vizuri zaidi. Ndio ushindani mzuri tunaendeleza.
Kwa sababu inachoonekana kwamba ile gari amechukua tu amepigia picha na nini, yani kujitengenezea fame fulani.
Sasa kama yeye na wewe nenda wa watu wanasema kachukua kupiga picha, nao wakachukua pige picha kama inawezekana. Yaani kama awamu hii ya tano hii, mtu unaweza kwenda kuchukua gari ukapigia picha, na wao wakachukua gari wapige picha. Wewe ya awamu ya tano nani anaweza akafanya hicho kitu? Awamu ya tano nani anaweza akaruhusu hicho kitu? Yaani uje uchukue gari yangu ukapige picha? Hayo mambo alifanya kipindi cha Jakei.
Lakini pia
2008 haiwezekani sasa hivi.
Wema Sepetu aliwahi kufanya hivi kwenye gari yake 2016.
Awamu gani? Ndio maana nimekwambia awamu hii. Kwani mimi swali langu linakwambiaje? Awamu hii hiyo kitu haiwezekani.
Lakini si awamu si ndio hiyo 2015 JPM ameingia na 2016 Wema Sepetu alizawadiwa Vogue, Range Rover Vogue.
Hapana. Hapana.
Lakini baada ya muda mchache ile gari kuonekana inapigwa mnada na TRA kwamba inadaiwa kodi nyingi sana.
Mimi nakwambia
Ilipigwa mnada kodi.
inadaiwa kodi. Sawa. Sasa wafuatilie gari hii inadaiwa kodi haidaiwi? Hii Range Rover Discover 4 inadaiwa kodi haidaiwi?
So unadhani nini kimetokea?
Simple and clear.
Kwa nini wanamwataki hivyo? Kwamba hana uwezo ama hakustahili ama nini kimetokea unadhani?
No, unajua kwa nini Hamisa wanamwataki? Unajua siku zote hata ukiitaka dhahabu au ukiitaka almasi au diamond, lazima utarusha mikuki, utachukua nini zile chepeo sana utapiga. Mtu ambaye mwenye mafanikio, mtu ambaye mwenye nuru yake, mtu ambaye mwenye kismati chake, lazima mtu mwenye matunda, lazima mtu mwenye waone matunda upigwe mawe. Hamisa nyota yake ina shine. Hamisa na kismati. Hakuna mtu anayefurahia kuona kismati chake kinaenda. Watu walizoea kumuona Hamisa amepauka. Lakini wewe usema tu gari ya mama yake Hamisa sio ya kwake. Si ilianza hivyo pia. Ile Alfa de Lomnuri ya mama yake wakaonyesha hadi kadi gari ya mtu fulani. Sio walisema hivyo? Leo mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa ngapi nakuuliza, mama anatembelea ile gari atembelee?
Anatembelea.
Kwa hiyo walimwengu wanazoea kusema Hamisa asema hivi, jamani leo nina jipu hapa. Watoto watasema jamani Hamisa pole, Mungu wangu. Kesho Hamisa aseme jamani mguu hapa leo una magaga. Jamani Hamisa pole, watu waone hivi. Hamisa leo aseme jamani leo naumwa mgongo, ndio anataka hivyo. Lakini Hamisa asiwe na furaha.
Okay.
Yaani hicho tatizo linalokuja ni furaha ya Hamisa. Hatakiwi kufurahi. Hata kama amenunua gari aseme, Mungu wangu nimenunua gari lakini shock up zote mbovu. Ai jamani pole, huyu kaka alouza gari kwa nini hajakuwa hivi? Ndio watu wanataka hivyo.
Unadhani kwa nini muuzaji ajiondoa mtandaoni kama ameshaiuza au akaandika sold?
Ngoja nikwambie. Yule bwana toka magari yake yote anayauza, hajawahi kusema sold out. Hajawahi kusema. Wala hajawahi kuuza gari akaliondoa mtaoni. Hajawahi kusema. Ukiangalia kuna Discover moja imeandikwa Mgayawani, imeuzwa ile. Lakini umeona akaiondoa mtaani akasema imeuzwa. Jamani, yule ni mtu anafanya biashara na hafanyi biashara kwa shida. Na hauzi hizi gari za kwangu mimi na wewe.
Au wanaangalia kipato labda cha Hamisa, labda kuafford kununua ile gari labda.
Nikuulize wewe swali. Hamisa ana endorsement ngapi? Ana Dar Ceramic, ana nywele, ana Mobeto Style.
Hebu niulize hizo, tuseme tu hayo, hiyo ceramic wampe milioni 30. Wale nywele wampe milioni 30. Mobeto Style, ile Mobeto Style impe imuingizie milioni 20. Milioni ngapi hizo?
Okay. Karibu 70.
60, 70. Haya, na ile gari inauza shilingi ngapi? Milioni 50 umepata. Utashindwa hapo?
No, huwezi shindwa. Inawezekana.
Umeona? Yaani tupige mahesabu ya haraka haraka madogo. Hamisa hizo nimekutajia endorsement mbili tu. Ya Dar Ceramic nikukwambia na ile nywele zile. Kila mmoja endorsement yake ya kila kitu na hapo nimetaja kima cha chini milioni 30, nywele milioni 30, Mobeto Style iingize milioni 20. Jumla na milioni ngapi? 80. Ile gari unapata kwa shilingi ngapi? Maanake hajanunua 0 kilomita ile gari. Shilingi ngapi kano? Milioni 50 hujaipata hiyo?
Umepata.
Mahesabu madogo tu. Tatizo watu hawafanyi kazi. Ukifanya kazi vitu ni vya kawaida. Ukifanya hivi vitu vya kawaida, ukifanya kazi, ubao unaokuja watu wanaongea ni wako mitandaoni, hawafanyi kazi.
Ni vya kawaida.
Yaani mtu ameamka anahangaika kutafuta 10,000. Hamisa ameshapita huko. Mimi nimeshapita huko. Kuna watu mimi siwezi kuwaza sasa hivi shilingi 10,000 au 20,000 ya bando au ya kula. Kuna mtu anafanyia kazi 10,000 20,000 bando ya kula. Lazima apige kelele. Hamisa anatembelea Vanguard nyekundu ile. Vanguard bei yake shilingi ngapi? Nakuuliza wewe bei gani?
Wewe ndio unauza magari sometime unaingia madukani, showroom.
Mama yake anatembea Alphard milioni 18, Vanguard zaidi ya milioni 42.
Tuambie.
Sasa utauliza huyu mtu ananunua Discover 4 Range Rover itamshinda?
Mshindi.
Eh? Kwa hiyo kuna vitu mimi mwenyewe kwanza naona hata haya kusema, yani nikae namzungumzia mwanamke leo, namzungumzia Hamisa. Mimi mwenyewe naona haya. Mimi mwenyewe nina wivu hapa, nataka nipambane ninunue mi Discover. Kwa sababu naona yeye anafanya kazi. Kwa hiyo iwe amenunua, iwe amepewa, iwe amefanyaje, ninachojua kila mtu, kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake.
Ila ni yake.
Unauliza taarabu Pemba tena? Yaani unauliza taarabu. Mimi nakwambia nini na unafanya umetumwa.
Hapana.
Sasa la nani? Unataka niseme la kwangu ukanianike niseme gari la kwangu? Gari ya kwake. Yeye ndo ana maamuzi nao aseme afanye alifanye nini. Sasa mimi nitaingia nimwambia Hamisa gari lako leo basi twende. Ya, hajawahi kutokea, sina ndio Hamisa ni rafiki yangu lakini sina uswahiba wa kusema Hamisa leo gari tufanye hivi. Ah, nitaonekana sana Mwijaku wewe ni mwanaume au una tabia za kina Lokole?
Haiwezekani.
Maana yake unataka hapo unataka
Lakini Lokole si mshikaji wako, mbona unamchana unamuua sasa?
mimi shika adabu yako. Mimi na mshikaji ambaye ana tabia za kike.
Lokole tena si mmepata na juzi tu jamani.
Mimi.
Mwijaku, si tumeona picha pamoja na Lokole.
Mimi. Picha tatizo inawezekana tupo kwenye kazi.
Kwa sababu muongei kwenye hicho project.
Yaani ngoja kwambie, nisikilize ndugu yangu. Mimi naweza nikaongea na, lakini ukiwa na tabia za kike tunamaliza kazi kila mtu ana 50 zake. Mimi lazima niongee na wanaume. Wewe mwanaume umekuja hapa tumeongea. Na tutacheka. Tumefika hapa, mimi nimefika hapa nimepaki tumecheka kwa sababu ni mwanaume. Lakini usingo kwa mwanaume mimi nisingo kuchekea hapo. Tungemaliza kazi ungeondoka zako. Kwa lazima kuwe na mipaka. Kuna mipaka ya kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi usinifananishe na tabia za nani dadani huyo. Watu wa Kaumulutu unanifananisha nao mimi rafiki yangu.
Bakongo.
Watu wa hiyo mimi huwezi kunifananisha watu wa hivyo. Mimi nifananishe na watu ambao wanajielewa. Kwa hiyo Watanzania tujifunze ku appreciate, tujifunze kupeana support, tujifunze kupeana maneno mazuri.
Yeah.
Hata kesho akinunua hichi anunue zaidi.